Niseme tu kwamba mkoa wa Mbeya kwa jumla unategemea wilaya ya Mbeya kama ndio mlango wa kufungulia njia za kwenda kwenye vyanzo na kwenye vivutio vya utalii. Kama unavyofahamu sasa hivi mkoa wa Mbeya umefunguka, lakini ufungukaji wake unategemea pia wilaya yangu ya Mbeya. Mimi kama mkuu wa wilaya nitumie fursa hii kwanza kueleza fursa zilizopo kwenye wilaya yetu kama chanzo cha kuvutia watalii. Fursa ya kwanza kubwa tulionayo, wilaya ya Mbeya ni wilaya ambayo inafikika kwa urahisi. Inafikika kwa urahisi hata kutokea nchi za jirani. Kwa mfano ukitokea ukitaka kutoka Kongo unaweza kufika Mbeya kupitia Katavi kuja Mbeya, lakini ukitoka Malawi unaingia unaweza kuja katika wilaya ya Mbeya, na ukitoka pia Zambia. Kwa hiyo wilaya ya Mbeya ni mlango wa kwenda nje na ndani ya nchi yetu. Lakini kwa namna ya kipekee kabisa wilaya ya Mbeya imefanya uwekezaji mkubwa kwenye sekta ya hoteli. Kwa hivyo tuna hoteli nyingi na ni hoteli za kutosha zenye hadhi ya kuweza kulaza watalii wanaotoka mahali popote hapa duniani. Lakini hoteli hizi kwa kiwango kikubwa zinapatikana kwenye jiji la Mbeya kama miongoni mwa majiji machache yaliyomo katika nchi hii. Hata hivyo tunao uwanja ambao sasa unakwenda kuwa kwenye hadhi ya kimataifa, uwanja wa ndege wa Songwe ambao upo katika halmashauri ya wilaya ya Mbeya, kwa maana ya Mbeya vijijini. Huu ni uwanja mkubwa kabisa ambao ndege kubwa zinatua, na sasa hivi uwanja huu unataa na ndege zinaweza kuruka usiku na mchana. Hii ina maana kwamba kwa wale watalii wanaotokea mahali popote duniani wanaweza kuingia kwenye wilaya ya Mbeya na kisha kwenda kwenye vivutio vingine vya utalii kama vile Ziwa Kisiba, kuna kule katika wilaya ya Kyela kuna Ziwa Nyasa, na pembezoni kuna mahoteli vile vile. Kwa hiyo niseme tu kitu kikubwa kwenye wilaya ya Mbeya ni kuwa kama sehemu inayofikika kwa urahisi na tuna accommodation ya kutosha ya watalii. Tunazo kampuni pale ambazo kazi zake ni kusafirisha watalii, lakini pia barabara zetu zinafikika kutoka Mbeya kuelekea katika kila wilaya ambayo unaweza kufanya shughuli za utalii. Kama nilivyosema, tuna mahoteli ya kutosha, lakini hata kama unataka kwenda nje ya nchi lazima ufike Mbeya kwanza, kwa maana ya Kongo, Zambia, Malawi. Hivi ndivyo ambavyo ningeweza kuieleza Mbeya.